Wakienda pale bibi atatoka bure. Saa hii tumerudisha risasi kwa mfuko. Tupeni ovyo ovyo kwa sababu mambo ni mabaya. Mambo ni mbaya. Ukidunga mbaya hiyo ni shauri yako, utagharamia huko. Lakini wakati wa uhuru saa hii tumepata, na yeye mwenyewe wakati anaenda kufanya kampeni anatafuta umati wa watu, na hiyo umati wa watu unatoka wapi? Kama ulinda mama ndio sasa italinda yeye wakati anaenda. Sasa tunapenda ovyo ovyo, na anataka watu wakuja kupiga kura. Sasa hao watu wanatoka wapi? Wakienda pale bibi atatoka bure. Saa hii tumerudisha risasi kwa mfuko. Tupeni ovyo ovyo kwa sababu mambo ni mabaya. Mambo ni mbaya. Ukidunga mbaya hiyo ni shauri yako, utagharamia huko. Lakini wakati wa uhuru saa hii tumepata, na yeye mwenyewe wakati anaenda kufanya kampeni anatafuta umati wa watu, na hiyo umati wa watu unatoka wapi? Kama ulinda mama ndio sasa italinda yeye wakati anaenda. Sasa tunapenda ovyo ovyo, na anataka watu wakuja kupiga kura. Sasa hao watu wanatoka wapi? Saa hii tunataka ya kwamba Ruto afanye maneno hii ulinda mama irudi vile ilikuwa, asijaribu kuweka vitu ambaye haikukua na ikue ile.
Ahadi za rais. Ahadi za rais.
Ndio tunasema rais alitupea ahadi, anatuambia mimi ni mtu mwenye najua Mungu, mimi najua maisha, mimi najua bottom up. Nikiingia pale mimi najua wananchi watasikia mzuri. Hizo ahadi yenye alikuwa anatupea tunataka kujua, tunataka kuona by now. Na ile kitu itasumbua yeye kufikisha ahadi yake ni wale cartels ameingiza kwa serikali. Hizo ndio itafanya hata serikali yake haitapeana ahadi vile alikuwa amesema. Na sisi kama wananchi hatutaki kuona ati oh, mara ilikuwa nini nini. Sisi tunataka ahadi ifike vile alikuwa amesema. Sasa hii ameanza kufanya kampeni vile alianza wakati ule alikuwa kwa wakati wa Uhuru. Sasa hii ameanza kufanya kampeni mapema, na hiyo kampeni alianza ndio iliharibu serikali ya ile. Sasa yeye pia ameanza hiyo mtindo, na tunasema wewe pea watu ahadi vile ulikuwa umesema, na usivunje ahadi yenye mwingine alikuwa ameweka ya kusaidia wananchi wa kawaida. Tunakuomba Mr. President, hebu teremuka, suka huko chini mahali huko. Tunajua sisi hatuwezi kufikia, lakini tutakufikia kwa sababu ya hii. Watu wa social media wanatusaidia. Tumekufikia saa hii leo. Tunakuomba teremuka hapa chini. Sisi wananchi tunataka kuambia vile inafaa ukue na vile hata sisi pia tunataka. Ama namna gani? Tunataka kazi ifanyike. Tutakuwa na wewe bega kwa bega, uso kwa uso, tako kwa tako, ndio tujue ya kwamba maisha ya wananchi imekuwa kawaida. Yes.
Serikali ya hustler na bottom up.
Hii serikali ya hustler ya bottom up hii tumeimbiwa kila mahali na tumesikia hata wakati walikuwa wanafanya campaign, tunajua yenyewe hii bottom up kumbe ni mzuri. Na ma DVD ndio mtu wa kwanza kuuliza hii bottom up inakaa namna gani, na tunashangaa ya kwamba huyo ma DVD ndio sasa imeingia mambo ya bottom up. Sasa tunashindwa hii watu wa siasa wanakaa namna gani? Hii mambo ya bottom up, watu wananchi wa kawaida walikuwa naona ya kwamba hii bottom up ni kitu ya maana sana, kwa sababu kulingana vile walikuwa wanafanya campaign na maongeo na matamshi yenye walikuwa nasema, watu walikuwa wanajua wenyewe tumepata Mungu ameshuka leo, lakini kumbe ni setani. Senzi sana. Hii setani ndio sahihi sasa tunalia hapa nchini yetu. Kwa hivyo tunaomba Mr. President, hii bottom up tengeneze kuwe bottom up nzuri, sio vile sahihi tunaona sahihi. Tumechoka na tumechoka zaidi ya zaidi. Yes, tunataka punda imechoka, na hii mizigo yenyewe tunatembea nayo sisi kama wananchi na sisi kama vijana na wamama. Hii mizigo ni mizito, inafanya hata wengine wanaenda wanapotea, wanakimbia majukumu yao. Asanteni.